Mungu Baba yetu unayeishi juu mbinguni, nimesimama mbele za uso wa watakatifu wako kulihutubia neno lako. Ninaomba baraka zako ziwe pamoja nami na pia wasikilizaji wangu wapokee neno kutoka kwako. Asante kwa sababu utatubariki sote kupitia jina la Yesu Kristo ambaye ndiye Bwana na Mwokozi wetu. Amena. Amena. Hivi mimi naanza kuogopa kwa sababu naona dakika zinazobaki ni chache. Ni chache kabisa. Muda umemenyeka. Kwa hiyo lile ambalo nimeandaa na ndio lile nitakaloliongelea, lakini nilikuwa naandaa mengi, sijui kama ya hivyo hivyo. Twende. Msomaji wangu, unaweza nisomea kitabu cha Wagalatia sura yake ya 5. Mic nyingine iende huko. Wagalatia sura yake ya 5 mstari wa 19 hadi 21. Soma kwa sauti. Wagalatia 5:19 hadi 21.
Tunasoma Wagalatia, acha nitafute Wagalatia hapa.
Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19 hadi 21.
Wagalatia. Yeah, namtafuta hapa kidogo.
Hujaona?
Wagalatia ngapi ngapi?
Wagalatia sura ya 5 19 hadi 21.
5:19,
Hadi 21.
5:19 hadi 25.
21.
21.
Okay.
Inasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, na ndiyo haya: usharati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, yanayofanana na hayo katika 21, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Okay. Okay.
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi ya hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Amen.
Amen. Hapa tutachukua neno hili, ingawaji ni mengi, lakini tutachukua neno hili moja tu. Tutachukua neno wivu. Wiki iliyopita tulipokea ujumbe kutoka Vermont. Ule dada alitulisha neno mzuri tu kuhusu kujua kweli huleta utukufu kwa Mungu. Na leo tutaongelea neno kuhusu wivu. Hebu kama tunasema wivu, unataka kutumaanishia nini wivu? Wakati tunaposema wivu ni kumuonea mtu kijicho au kutotaka mtu mwingine apate au kufanikiwa kwa sababu wewe hujafanikiwa. Huo ndio wivu. Mtu wa wivu kama yeye hajafanikiwa hawezi kutaka mtu mwingine afanikiwe. Na kama yeye ameshafanikiwa hawezi kutaka mtu mwingine afanikiwe. Mtu wa wivu. Mtu akifanikiwa, akipata mengi kumzidi yeye, hapa angesema hivi, subiri wakati wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Usubiri wakati wa Mungu. Kanisa linakwenda kuharibika na wivu. Kanisa linakwenda kuharibika na wivu. Acha Mungu anapanga kila mmoja na wakati wake. Niseme hili hapa, Anayekuwa mchungaji kiongozi ni mchungaji, ni wakati wake, si ndio? Tumwombee Mungu amsaidie, aondoe magonjwa ili yasimame katika zamu ya kazi ya Bwana. Lakini kama sisi nasi ambao ni wachungaji, hapana. Tungefanya hapana. Inaingia nini? Wivu. Na wivu kazi yake ni nini? Ni kujenga, ni kubomoa. Wivu kazi yake ni kubomoa. Wivu kazi yake ni kuharibu. Wivu kazi yake ni kuvunja, kwa sababu imetokana na mwili. Wivu ni tunda la mwili, si ndio? Soma pale, wanasema matunda ya nini?
Lakini tunda la Roho ni upendo na.
Hapa juu, hapa ulipoanza kusoma. Aha, matendo ya mwili, eh? Kwa sababu ni matendo ya mwili, ni mojawapo ya tendo la mwili, ndo maana inaleta fujo hata katika familia, kwa sababu ni tendo la mwili linaenda kinyume na mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Jamani, sasa nataka tujue wivu unazaa nini? Yale matunda yanayozaliwa na wivu. Wao unafikiri kwamba wivu ni jambo baya litazaa jambo zuri? Hapana. Kama jambo likiwa baya tangu mwanzo, aliwezi kuzaa jambo lililo zuri. Okay, tusome ugomvi. Wivu unazaa ugomvi. Sasa ugomvi wenyewe ni nini? Ugomvi ni tukio la mgogoro baina ya watu wawili au baina ya kundi mbili, kundi moja huku, kundi nyingine huku. Na hao watu ambao wana mgogoro wanarushiana maneno makali. Mfano tunaousoma na tunaouona kila siku pale Kongo, sisi na wale Wanyarwanda tuko sawa jamani? Kuna maneno makali yanayorusha Wanyarwanda wanarusha na sisi tunarusha. Na cha pili tunashika silaha kwa ajili ya kuuana. Unaona matunda ya wivu ni mabaya tu. Matunda ya wivu ni mabaya, yanaleta ugomvi, yanaleta migogoro katika maisha ya wanadamu. Soma Mithali ya 17 mstari wa 19.
Tunasoma Methali 17
17 mstari wa 19.
17 mstari wa 19. Tunasoma Methali 17 mstari wa 19 inasema, apendaye ugomvi hupenda dhambi, auinuaye sana mlango wake utafuta uharibifu.
Ehe.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie. Biblia hapa katika Mithali za Sulemani 17 mstari wa 19 inasema ya kwamba apendaye ugomvi upenda nini? Sasa dhambi ina ushirika gani na Mungu? Eh? Hakuna. Kama vile neno la Mungu linavyosema katika Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14, pana ushirika gani kati ya Mungu na shetani? Haupo. Kwa sababu ni shinga positive na negative. Ukichanga hivi moto utawaka, utalungula. Kwa hiyo wivu unazaa ugomvi. Kama wewe ni Mkristo wa magomvi kanisani, Mungu hataki, Mungu anachukia hili. Wewe ni mtu wa mahabari ya hapa na pale, Mungu hajataka hilo, analichukia hilo. Wewe ni Mkristo wa kusema sijui niseme nini, Mungu hajataka hilo. Mungu anataka sisi tuwe mfano kama vile alivyofanya Yesu Kristo. Bwana Yesu ainuliwe. Utakwenda kukuta umekuwa mtu wa kuzaa magomvi. Wewe unachonganisha huyu na huyu ili magomvi yazaliwe. Ni kweli? Sio hivyo.
Katika wiki iliyopita Mungu alinipa neno hapa. Ule dada alikuwa bado hajasimama, akasema utahubiri neno hili. Nilikuwa bado hakujatangazwa. Utahubiri neno hili, kanisa limeharibika na wivu. Kwa nini sasa wivu? Kwa nini magombano kanisani? Kwa nini migogoro kanisani? Kwa nini magomvi kanisani? Jamani, ondoeni magomvi na migogoro kanisani. Tumkaribishe Yesu katika maisha yetu ya roho, apate kusafisha, apate kufyeka kila tatizo linaloweza kusababisha sisi tusionane na Mungu. Mungu anachukia wivu, kwa sababu wivu unaleta migogoro, unaleta matengano, unaleta uharibifu na unaingiza dhambi na giza katika kanisa la Kristo. Bwana Yesu atusaidie. Sasa kwa nini unajengea kuingiza migogoro kanisani? Kwa nini unajengea imani yako kwa kuingiza migogoro kanisani? Kwa nini unajengea imani yako kwa kuvuruga familia? Oh. Tuangalie Yesu msalabani. Kwa sababu tukimwangalia Yesu msalabani, migogoro, wivu na shida zote zitabaki chini na sisi tunaenda na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Soma Mithali 29 mstari wake wa 22. Mithali za Sulemani 29 mstari wa 22.
Mithali ngapi ngapi?
Mithali 29 na 22. Na 9 na kenda na 22.
29. Tunasoma Mithali 29:22.
Yes.
Inasema, mtu wa hasira huchochea ugomvi na mtu mwenye ghadhabu huasi sana. Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Unajua mtu akiwa na wivu ni ngomvi na hasira anaingia. Kazi yake huyu mtu wa wivu, utamuona kama ni mtu nzuri machoni pako, lakini ndani yake haviendi vizuri. Hasira zake zinazaa matunda yasiyomfanana Mungu. Ni mtu wa kuzaa magomvi hapa na pale, anatajwa hapa na pale. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake hamna Mungu. Ukimkosa Yesu katika maisha yako ya rohoni, hauwezi kuzaa matunda yanayomfanana Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kuzaa matunda yanayomfanana Yesu kama Yesu hajakaa ndani yako. Kimbia muda. Jambo letu la pili, wivu huzaa chuki. Soma waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ya 3 na mstari ndogo wa 15.
Yohana wa kwanza.
Yes. Waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ya 3 na mstari wa 15.
Yohana wa kwanza sura ya 3 na mstari ule wa 15.
Na 5.
Tunasoma, kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukaao ndani yake. Amen.
Amena. Amena. Biblia inasema ya kwamba mtu wa wivu anaendana na chuki. Chuki. Mwenzake akifanikiwa yeye anachukia. Na Biblia inasema hivi, kila anayemchukia mwenzake hawezi kuona ufalme wa Mungu. Atauona? Atauona? Kwa sababu watu wanafikiria kwamba uchawi ndio dhambi tu, uzinifu ndio dhambi tu. Lakini hapa katika Wagalatia 5:19-21 inasema ya kwamba ikiwa wewe ni mtu unayeishi kanisani na unafanya mambo yanayofanana na ile andiko la Wagalatia, ufalme wa Mungu hautauona. Sasa kama chuki ipo ndani yako, huo ufalme utauona? Hauwezi kuuona, kwa sababu chuki ni kinyume chake ni Ukosefu wa upendo. Ni kutopenda. Kinyume chake ni upendo. Sasa wewe haujapenda, unachukia, unaingia katika tunda la mwili. Na Biblia inasema kila anayeishi katika tunda la mwili kamwe hawezi kuona ufalme wa Mungu. Utauona? Wasichana mtauona? Kama hamjakaa katika upendo wa Mungu, ufalme wa Mungu hamwezi kuona. Sasa nini maana ya wewe kuingia kanisani unatoa sadaka na chuki na ugomvi na wivu unakaa ndani ya maisha yako? Wakati tunaposimama kuhutubia neno la Mungu, lina maana ya kukuonya wewe, ya kubadilisha mwenendo wako wa mwili ili uingie katika mwenendo wa roho. Sifa kwa Bwana. Kama hujabadilika, ni kazi yako. Lakini sisi hatutakosa kuwapa neno la uzima. Tutawapa neno la uzima. Kama ukipokea vizuri, utakwenda kuona mafanikio katika maisha yako. Na usipolikubali, basi kile utakachokipata utakifahamu mwenyewe mbeleni huko tunakokwenda. Wivu tena unazaa unafiki. Sasa unafiki ni nini? Unafiki. Mtu akiitwa huyu ni mnafiki wangu au huyu ni mnafiki, anaonyesha vitendo vizuri mdomoni, lakini ndani anaficha mambo mengine yaliyo tofauti na yale anayoyaongelea. Soma Mathayo 23 mstari wa 27 hadi 28. Mathayo, Injili ya Mathayo sura yake ya 23
23.
na mstari wake ndogo wa 27 hadi 28.
Unasoma Mathayo 23 ule mstari wa 17.
27. 23 Mathayo mstari ndogo wa 27 hadi 28.
Ndio unasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yanaonekana kuwa mazuri, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote. Amen.
28.
28. Vivyo hivyo ndivyo nanyi kwa nje mwaonekana na watu kwa kuwa wenye haki, bali ndani mmejaa unafiki na maasi. Amen.
Bwana Yesu atusaidie. Yesu alifananisha hao Mafarisayo na Masadukayo na wanafiki. Na kweli hao watu hao walikuwa wanafiki. Walichotoa mdomoni si kile kilichobaki ndani. Mdomoni wanatoa mazuri, lakini ndani wanabaki na mambo tofauti na yale waliotoa mdomoni. Aliwafananisha na makaburi mazuri iliyopakwa chokaa, si ndio? Unaweza ukaangalia kaburi lizuri sana limepakwa chokaa, lakini ukilifunua hautaweza kutia pua mara pili, si ndio? Utakutana mifupa, utakutana uchafu mtupu. Na ndivyo walivyo Wakristo wa kanisa la leo, wanafiki. Wanavyosema midomoni sio wanayochunga ndani yao. Mungu hajataka hivyo. Acha nikuambie, Mungu hajataka hivyo. Ikiwa mwenzako amekukosea, mfikie, mwambie hili ulilolifanya jana au juzi sijalipenda, liliniumiza, kwa hiyo unisamehe. Lakini sasa kuliko wewe kufanya hivi, unafika kwa huyu, unajua alisema hivi, alisema hivi, unapanda mbegu mbaya katika maisha ya watu wa Mungu. Bwana Yesu atuhurumie. Na Mungu hajataka hivyo. Mungu aliniambia kwamba hajataka hivyo. Anataka ubadilike. Anataka uachane na mambo yasiyompendeza yeye. Sasa wewe ndio unang'ang'ania. Kwa nini ung'ang'anie hivyo? Acha nikwambie kitu kimoja ili upate kupokea. Siku moja katika miezi miwili iliyopita nilikuwa nimelala. Mungu akaja katika njozi la usiku singizini.
Akaniambia hivi, alisema kwa sauti, nilisikia na masikio yangu. Akasema, unaona hili familia liko hapa hapa, mimi naliona hapa kanisani liko. Unaona hili familia? Nikasema naliona. Unaona hawa watu wanafanya yasiyonipendeza, na kwa sababu wanafanya yasiyonipendeza, nitaingiza vifo katika nyumba yao. Nikaanza kutetemeka, nikaamka. Nilishuka chini ya kitanda, ninatoa machozi ya kilio. Nikamwambia Mungu, kama mimi ni mtumishi wako na ili familia linalofanya hivi unataka kuingiza vifo, samahani, na waombea radhi mbele zako, uwasamehe, usiingize vifo. Huyu malaika wa kifo untupe mbali na familia hii. Bwana Yesu aturumie. Bwana Yesu aturumie. Nikaomba, nikaanza kulia. Niliamka nalia. Familia liko hapa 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 kanisani. Sasa je, kama tuko hivyo, kama tunaendelea katika mazingira haya, kama Mungu akianza sasa kupitisha malaika wa mauaji, tutafanikisha? Na ndio maana Mungu ametaka tuseme hili. Mungu ametaka tuseme hili. Na wewe unayepokea, pokea. Mungu atakujali. Mungu anatuthamini. Mungu anatuthamini. Miezi miwili iliyopita niliona hilo. Nilikosa kulisema lakini nimeshurutishwa ili niliseme leo. Bwana Yesu atusaidie. Nimeshurutishwa na Mungu, nilitaka kulibana nisiliseme lakini utasema. Kwa sababu nimekupa huu ujumbe ili nalo uwaonyeshe watu wa Mungu wabadilike. Mungu anataka mubadilike. Wivu hauwezi kufunga baraka za Mungu kama Mungu anaandaa kumbariki mtu fulani. Wewe wa wivu utajinyonga. Wewe wa wivu moyo utauma tu, kwa sababu kama Mungu ameandaa kumbariki mtu fulani atambariki. Hata wewe uwe na wivu, Mungu hatafunga baraka zake kwa mtu huyo. Bwana Yesu atusaidie. Atafungua tu. Atafungua. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba ikiwa Mungu anafungua baraka kwa mtu, kwa mmoja kati ya waumini katika kanisa, kwa mmoja kati ya watumishi katika kanisa, muombee ule mtu, ombea lile familia ya Mungu. Mungu alibariki lile familia, kwa sababu Mungu akibariki familia mbili tatu katika kanisa hili, hizo familia zitakuwa baraka kwa kanisa. Haleluya! Hizo familia zitakuwa baraka kwa kanisa hili. Uongo kweli? Sasa kwa nini wivu? Kwa nini masengenyo? Kwa nini magomvi kanisani? Kwa nini? Niseme kwamba kama Mungu akibariki watu watatu wanne katika familia tatu nne katika kanisa hili, tunaweza kukosa nini? Hatuwezi kukosa. Mungu anafungua milango tofauti na akili zetu. Ha? Anafungua milango yake tofauti na akili zetu. Kwa hiyo unaweza ukakaa hivi, anakufungulia mlango wa baraka zake ambazo wewe hautaweza kuzigusa. Ni za ajabu, ni maandalizi makubwa, lakini anahitaji wewe usiwe na wivu. Anahitaji wewe utembee katika njia ya utakatifu. Kwa sababu neno la Mungu linasema katika Zaburi ya 16 mstari wa 3, anasema watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora na hao ndio wanaopendeza moyo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hutaweza kuupendeza moyo wa Mungu kama haujatembea katika njia ya utakatifu. Sasa tuseme nini? Kanisa mnataka nini? Ana mtu wa wivu jinsi alivyo, ni mtu mbaya. Mwenzake akipata tatizo mbele zako, kwa sababu anatembea na unafiki. Anakuja kweli kweli kweli. Wewe kumpa ngongo yako mabili. Ashi mwafi ronja ule. Apata kabisa, apata. Nini? Mungu anasikia.
Hata kama unasema peke yako, hata kama hujafungua mdomo kusema, Mungu anajua kwamba huyu bwana ni mnafiki wa ule bwana. Lakini nakuambia wewe ukiwa mnafiki wa mtu, ufalme wa Mungu umeufunga. Baraka za Mungu umezifunga. Uongo kweli? Uongo kweli wasichana? Wakati unaposimama katika imani ya kweli, unakwenda kubarikiwa na Mungu. Usiwe mnafiki wa mtu. Usiwe mtu mwenye kujaa wivu. Usiwe mtu mwenye kujaa magombano, magomvi na mengine na chuki. Wewe usimame upande wa Mungu. Hata kama watu wanaweza kukuchukia, hata kama watu wanaweza kukudharau, wewe simama kidete machoni pa Mungu na baraka za Mungu utaziona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata usikatae, mimi nasonga mbele. Tunakwenda kuona neno la mwisho. Wivu unaua. Soma Mwanzo sura yake ya 4 mstari wa 3 hadi wa 8. Usome kwa kirefu kidogo.
Mwanzo sura ya 4,
Mstari wa 3 hadi wa 8.
Mwanzo 4 mstari wa 3 mpaka wa 8. Ndio tunasoma Mwanzo sura ya 4 kwanza ule mstari wa 3 inasema, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
Kaini analeta mazao sadaka kwa Bwana. Tuendelee.
Abili naye akaleta mazao ya wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama.
Abili alichagua wanyama wazuri wale walionona. Antolee nani? Antolee nani?
Mungu.
Mbona mnaniboa jameni? Antolee nani? Aha. Tuendelee.
Bwana akamtakabali Abili na sadaka yake.
Bwana akamtakabali Abili. Unajua maana ya kutakabali? Nani ambaye anajua maana ya neno kutakabali? Ni nini? Hakuna mwingine anayeweza kujua zaidi ya hapo kutakabali. Acha nikuambie. Kutakabali, natakabali maneno ya fulani. Yaani nakubali, Nakubali maneno ambayo fulani anayoyaongea. Bwana kusaidie.
Amen.
Alitakabali, Mungu alitakabali. Alikubali sadaka ya Abel. Tuendelee.
Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake.
Na hapo ndio chanzo cha wivu wa Kaini.
Kaini akaghadhabika sana,
Akapata hasira ya ajabu,
uso wake ukakunjamana.
uso ukakunjamana.
Bwana akamwambia Kaini,
Bwana akamwambia Kaini, kwa nini ghadhabu au hasira ipo?
kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana?
Kwa nini uso na uso kama ulikunjamana na ndani yote ilikunjamana.
Kama ukitenda vyema hutapata kibali?
Anamwambia kama wewe ukitenda vyema hauweze kupata kibali machoni pangu, siweze kuitakabali sadaka yako. Twende.
Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni,
Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni.
nayo inakutamani wewe, lakini yapasa uishinde.
Ile dhambi inakutamani wewe, lakini inapasa wewe uishinde ile dhambi. Alishinda. Endelee.
Kaini akamwambia Habili
Kaini sasa anaanza plani sasa.
ndugu yake, twende uwandani.
Twende huko uwandani huko.
Ikawa walipokuwa uwandani,
Walipokuwa pale uwandani,
Kaini akamuinukia Habili nduguye akamuua. Amen.
unaona? Kwa sababu Kaini alitumwa na hasira ili apate kutenda neno hili kwa Habeli. Matokeo ni nini? Ndio maana anasema neno la mwisho ni wivu unaua. Wakati Kaini alipoona moshi wa sadaka ya Abeli unapanda juu kwa Mungu, Aliona kwamba huyu sadaka yake imepokelewa, lakini moshi wa sadaka ya Kaini ulikwenda unapinda. Akasema ah. Sasa hakuelewa kama hakutoa vizuri yale mazao yake aliyoyachagua. Yawezekana alichagua mazao yasiyompendeza Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Alichagua vitu ambavyo Mungu hakutaka. Acha niseme hiki katika utoaji. Naona nikigusa mambo ya utoaji watu wanaumia, lakini ni Mungu amenipa ili nilisema. Katika utoaji wetu hapa Marekani niseme, kwa sababu hapa hata kama hatuna uwezo zaidi, tuna uwezo kidogo kuzidi watu wa Afrika, si ndio? Si ndio? Tuna uwezo kidogo kuzidi watu waliobaki Afrika. Lakini kile utakachokwenda kukichagua kumtolea Mungu, hata wewe mwenyewe uko shahidi wa hilo. Unachukua hilo unaenda sitasema kiwango, eh? Sitasema kiwango. Utachukua hiki unakwenda na wewe mwenyewe unajua hili ninalokwenda kumtolea Mungu aliwezi kununua chochote, si ndio? Tunakosa kujua hili. Sasa Mungu akutakabali? Mungu akutakabali? Abe mama kama mama ngo tango tendo abe. Wasichana, Mungu ili akutakabali kwa sababu umefanya vizuri. Hawezi kukutakabali, hawezi kukukubali kwa utoaji wako. Hatafanya hivyo. Lakini kama ukiona hili nikitoa hili litakwenda kufanya kitu, Mungu ataitakabali sadaka yako. Hatuko kwenye sadaka lakini. Ila nataka nikuambie, fanya kitu kile cha kuona kwamba huyu ninayemtolea ni nani. Ndio? Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana Habili Mungu aliipokea, Mungu aliikubali, Mungu aliipenda. Yaani sadaka ya Habili ilikuwa manukato kwa Mungu mazuri, ilikuwa perfume nzuri machoni pa Mungu. Mungu akamtakabali Habili. Hakutoa kwa wivu. Alitoa kwa moyo mkunjufu, alitoa kwa moyo mweupe, Mungu akapokea. Hakuwa na wivu ndani yake ya kumtolea Mungu. Alitoa kwa sababu anajua ni nani anayemtolea. Lakini Kaini alitoa vibaya. Kaini alitoa vibaya, na ndio maana Mungu hakuwahi kuitakabali sadaka yake. Alitoa kwa kiburi, alitoa kwa kutakabari, kwa sababu kuna kutakabali na kutakabari. Kaini alitoa, tuseme kwa njia moja au nyingine, alitoa kwa kiburi, kwa sababu kutakabari ndio kufanya kitu kwa kiburi. Lakini Mungu anataka sisi tufanye kitu kwa unyenyekevu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Nakwambia katika maisha ya Ukristo hapa duniani sisi tunakaa kwa muda. Na muda wote tunaokaa hapo duniani, tuwe watumishi, tusiwe watumishi, tufanye mambo kwa kumpendeza Mungu. Uwe mchungaji, usiwe mchungaji, uwe bishop, usiwe bishop, Mungu hajaona cheo ya mtu, bali Mungu anaona utakatifu unaong'aa ndani yako. Bwana Yesu atusaidie. Anataka wewe utakatifu wako ung'ae kwa watu. Isiwe kwamba wewe ni Mkristo lakini tena mambo mabaya mabaya ndio yanayotajwa kwako. Afadhali wakusingizie. Lakini kama wakisema ulivyo, alilipi kwa Mungu. Wakikusema, kwa sababu dunia watu wanachukia wengine. Na wakisema vile huyu ni hivyo. Sasa je, haya mambo unayoyasema unayahakiki? Kama hauyahakiki, uongo kweli? Kama haujahakiki yale mambo, funga mdomo. Usije ukaseme mabaya, usije ukajichukulie laana machoni pa Mungu. Acha nikuambie kitu kingine. Watoto waliona Nabii Elisha ana upaa, kama hivi ninavyonyolewa hapa.
Wakaanza kulalamika, pa. Sasa unaona, ule mtumishi wa Mungu alihuzunika. Kuwa na upaa kumbi ni kichekesho. Alipohuzunika na hilo, dubu hawa wawili walitoka wakawararua wana 40. Si ndio? Sasa hizo ni baraka kama sio laana. Unaona? Na ndio maana ukiona mwenzako Mungu akimpenda miongoni mwa watu wa dunia hii, Mungu akimpenda, akimthamini, hawezi kumthamini mtu aliye mbaya. Mungu anathamini, uwe mchungaji uwe Mkristo, Mungu anathamini mtu anayesimama katika imani ya kweli ya kumpendeza yeye. Bwana Yesu asifiwe. Unasema hauwezi kukosa thamani kwa sababu wewe ni kijana. Hapana. Ikiwa unasimama katika imani ya kweli, una thamani mbele za Mungu. Unashinda maaskofu wanaovaa irizi, wanaotumainia mitishamba, unawashinda. Na wewe ni Mkristo. Mungu anathamini watu wanaotembea katika njia ya kweli. Ondoa wivu. Na nielewa, ondoa wivu kwa sababu ni tunda la mwili. Mwili hauwezi kufaa kitu. Imagine, si tunavaa vizuri wote hapa, lakini kidogo ukiumwa utalala chini. Kwenye matope utalala, nguo haitakuwa kitu. Lakini nakuambia, ukiondoa yale mambo yote machafu yanayokuzingira wewe katika maisha ya roho, unapasua geti la mbinguni. Bwana Yesu atusaidie. Unagonga geti la mbinguni, unaingia. Unaingia katika mlango wa mbinguni, unawekwa wazi kwa sababu wewe ni mcha Mungu wa Bwana. Sasa kwa nini tunajisumbua? Kuna mtu anayefanya kosa au dhambi ambao ajue kwamba hiki ninachokifanya ni dhambi? Nataka kanisa mniambie. Kuna mtu anayemkosea Mungu asijue kwamba hiki ninachokifanya ni kosa mbele za Mungu? Hayupo, naona yupo. Sasa kama tumemchagua Mungu, kwa nini tusifuate yale anayoyataka kwetu? Kwa nini? Ni lazima tuondoe takataka katika maisha yetu ya roho. Yale maneno ni mengi pale. Wanasema ushuhuda, acha kwanza nipasome kama hapa 19 anasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati 1, uchafu 2, ufisadi 3, ibada ya sanamu 4, uchawi 5, uadui 6, ugomvi 7, wivu 8, hasira 9, fitina 10, faraka 11, uzushi. Ni mambo mengi. Na mwandishi alisema na mengine yanayofanana na hayo, na waambieni mapema, hautaurithi ufalme wa Mungu. Nani ambaye hataki kuurithi ufalme wa Mungu? Nani ambaye hataki kuurithi ufalme wa Mungu? Vijana yupo? Wasichana yupo? Wamama yupo? Sasa kwa nini tunaingia katika mambo yasiyompendeza Mungu? Na kuna jambo ambalo watu watakwenda kusema ni shetani huyu. Akili zako ni timamu, sawa? Akili zako ni timamu, zinakomaa vizuri na unajua line ya kufuata. Lakini shetani ana nguvu, unasema uongo. Mungu hajakubali hilo. Mungu hajakubali hilo. Kwa sababu kama shetani angekuwa na nguvu, watu wasingeenda mbinguni. Ndio? Tusingeenda mbinguni. Kwa sababu nguvu zake hapa chini ya jua ni nyingi. Uongo kweli? Ana nguvu nyingi. Tunakaa katika area inayoongozwa na shetani, lakini na ndio maana maisha ya Wakristo hapa chini ya jua tunapita katika miiba na michongoma.
Ndio maana neno la Mungu, tukifika machoni pa Mungu, Mungu mwenyewe atachukua kitambaa na kufuta machozi ya shida tulizozipata katika ulimwengu huu. Bwana Yesu atusaidie sana. Atafuta machozi kwa sababu gani? Kwa sababu tulipiga vita vilivyo vizuri, kama alivyosema Paulo, nimepiga vita vilivyo vizuri. Alishinda wivu, alishinda ugomvi, alishinda chuki, alishinda na mengine mengi aliyoyashinda. Mwendo wangu, imani yangu nimeilinda, na mwendo wangu nimeumaliza. Amelinda imani na mwendo amemaliza. Haya ni maneno ya baraka za Mungu kwa watumishi wake. Laiti ingekuwa vyema na wewe mwisho wako uongee kama vile alivyoongea Paulo mtumishi wa Mungu. Pige vita vilivyo vizuri, ushinde chuki, ushinde wivu, ushinde unafiki na mambo mengine yanayofanana na hayo, uyashinde ili upate kuwa na mwisho ulio mzuri machoni pa Mungu. Kwa nini matetano kanisani? Kwa nini unafiki kanisani? Kwa nini mauaji sumu kanisani? Kwa nini migogoro kanisani? Kwa nini wivu kanisani? Wakati tunapoliamini neno la Mungu, tunawajibika sasa, tunaloweza kulifanya na tunalowajibika kufanya ni kusonga mbele hadi mwisho wa maisha yetu, tuingie katika ufalme wa Mungu. Amen. Tupige vita vilivyo vizuri vya kushinda wivu. Tupige vita vilivyo vizuri vya kushinda ugomvi. Tupige vita vilivyo vizuri vya kushinda chuki, vya kushinda unafiki, vya kushinda mauaji yote, ili tuingie katika ufalme wa Mungu. Tunakubaliana jamani? Ninataka tubadilike. Nataka wasichana tubadilike, sio waongo. Vijana kadhalika, wamama kadhalika, wababa kadhalika, watumishi kadhalika. Ni lazima tupendane. Tuonyeshe picha ya upendo baina ya mtu na mwingine. Tuonyeshe picha ya upendo baina ya baba na mama, baina ya watoto na wazazi. Hapo ndipo kanisa letu litakwenda kulipuka. Na hapo ndipo tutakwenda kuzipata baraka za Mungu. Kwa nini kanisa migogoro? Kwa nini magomvi? Kwa nini chuki, wivu, wivu? Wivu unapindukia katika kanisa la Kristo, na sio hapa tu, na Afrika. Watu wanataka kuwa na kanisa hapa, kanisa pale. Unatafuta nini? Kaa katika kanisa la Roho. Amen. Unajua kanisa la Roho ni kutembea katika njia inayompendeza Mungu. Kukaa katika wokovu wa kweli. Usikae kanisani kwa sababu ya misaada. Lile linatoa misaada ya kutosha, mimi naenda huko. Haujakaa katika kanisa kweli. Biblia yenyewe inasema ya kwamba mioyo yenu ndiyo hekalu la nani? Mioyo ni hekalu la nani? Wachungaji, mioyo yenu ni hekalu la nani? Miili yenu ni hekalu la nani? Sasa hekalu la Mungu. Sasa kama miili yetu ni hekalu la Mungu, kwa nini twende huko na huko? Tusisimame katika imani ya kweli. Acha nikwambie, pesa, nyumba nzuri, magari, yote ni mambo ya hapa duniani. Nishaona mtu ambaye alikuwa tajiri alizikwa na pesa, alizikwa na ndege zake au na magari. Ona gisi, nitakwambia kitu kimoja. Mtu anapofariki wanaangalia kitu cha kwanza, hicho ali na pesa, wanaangalia mfukoni. Wakikuta wanaacha. Ni vitu vya dunia, ni lazima waache. Ana pesa ule. Wanaangalia pesa ale tia hapa, ana ya necho. Wanaangalia kitu kingine tia hapa.
Pesa zote wanakusanya zinabaki tu duniani. Na kama ulikuwa hauna imani ya kweli, wapi utaenda? Dieu perdu d'office, unapotea. Na kila siku ulikuwa unamtolea Mungu. Sasa kumtolea kwako Mungu kunakusaidia nini? Hakuna. Kwa hiyo tupige vita vya imani. Tushinde mambo ya dunia. Tutembee katika njia impendezayo Mungu. Na tukitembea katika inayompendeza Mungu ya kushinda hivi vyote nilivyovihesabu hapa, hapo ndipo tutapata kibali machoni pa Mungu, na hapa ndipo tutakwenda kupumzika pamoja na Kristo milele yote. Amen. Inamisha kichwa tuombe pamoja. Kwa sababu hata kama sijaita, lakini najua mioyo ya watu inanyanyasika na mambo ya giza. Shetani anagandamiza mioyo ya watu. Acha nikwambie hivi, nikuombee. Mungu wa mbinguni, wewe ni baba yetu. Wewe ulituumba kwa mfano wako ili tupate kukuabudu, ili tupate kutoa ibada zinazokupendeza wewe. Katika jina la Yesu Kristo, ujumbe umekwenda kushuka kwa watu wako. Baba, angalia mioyo ya wababa, angalia mioyo ya wamama, angalia mioyo ya vijana, angalia mioyo ya wasichana wako. Baba, katika jina la Yesu, shuka Baba, tetea watu wako. Vunja mamlaka, vunja madhabahu ya shetani ndani ya watu wako. Bomoa, ng'oa nguvu za shetani kwa jina la Yesu Kristo. Tembea na watu wako kama ulivyotembea na manabii zamani. Tembea na watu wako, wajaze nguvu za Roho Mtakatifu, wapokee kibali machoni pako. Utakabali maombi yao yapate kubadilisha watu wako. Neno lako lipate kubadilisha maombi ya watu wako. Neno lako lipate kubadilisha tabia ambazo zinazowekwa na shetani katika maisha ya watu wako. Haleluya. Wapate kuwa Wakristo wapya wazuri machoni pako. Zunguka kanisa lako. Fungua milango ya kujaza kanisa lako, ili liwe kanisa takatifu la kukupendeza katika ibada zote za kiroho. Asante Mungu kwa sababu utatenda. Bariki wachungaji wenzangu, uwazunguke na uwatawale. Kile ambacho shetani angeweza kupanda katika mioyo yao na kila hali katika jina la Yesu, bomoa madhabahu ya shetani ndani ya watu wako, ili kanisa lisonge mbele, ili kanisa liendelee, ili kanisa lisonge mbele, kwa sababu wachungaji ndio wanao kupresent hapa duniani. Asante kwa sababu umekubali. Asante Mungu kwa sababu utatenda. Asante Mungu kwa sababu utabadilisha watu wako. Asante Mungu kwa sababu utawatendea hisani, utawalinda na utafuta kila jambo linaloweza kuwazuia wasiingie katika ufalme wako. Ondoa wivu katika maisha yao. Ondoa ugomvi katika maisha ya watu wako. Ondoa chuki, ondoa fitina, ondoa unafiki, ili watembee kama walivyotembea wanafunzi wako walipokuwa hapa duniani. Wabariki katika yote. Asante kwa sababu utatenda hili kupitia jina la Yesu Kristo ambaye ndiye Bwana wetu.